Shule kama hautii, lazima utaanguka mtihani, maana akili yako itakuwa iko na mambo mengi. Amen.
Amen.
Tunaelewana? Sawa. Inaweza kuwa mwaka wako wa mdomo, inaweza kuwa mwaka wako wa imani, lakini unaambiwa imani bila matendo ufanye nini? Hey. So unaweza kuwa mwaka wako wa imani tu, lakini mwaka usiokuwa na matendo. Ukasema ya kwamba niliombewa nikaambiwa mwaka huu sitakuwa na maagano, lakini uliyakaribisha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa pepo moja likitoka kunakuja wengine wangapi? Saba. Haleluya.
Amen.
Sasa kama mwaka ule pengine ulikuwa na mapepo moja, pengine mwaka wa 2002 ulikuwa na pepo moja ama nusu pepo ama robo. Amen.
Amen.
Mungu akakurukisha mwaka mwingine 2024. 2024 hatujafika. 2004. Haleluya. Ukawa na kanusu, yaani robo haijafika kidogo, yaani nusu haijafika bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
006 ndio ukawa na nusu, na ulikuwa unasumbuka hata kwa masomo ya kila nia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, hao watoto nilisema tembezi sio kutoka tafadhali. Kuna watoto wengine hapo ni visichana. Amen.
Amen.
So ukikosa roho ya utiifu, asifiwe Mwokozi.
Amen.
Haleluya. Sikiliza. Wakina Debora, wakina Mika, wakina Salome, wakina Mary. Hebu tazama hiyo grupu walikuwaje? Walikuwa watiifu sana, si kwa tabia, si kwa mwenendo, si kwa mavazi. Walibarikiwa na wakaonekaniwa na wakapokea huduma. Wakina Ana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi ni mradi tu tumekuja kanisani. Hey, unaweza kuja kanisani kumbe unaomba upepo kwa kukosa kutii, kwa roho za kiburi, roho za ujuaji. Hata mtu akihubiri, wewe ulijua tayari, unasema kila siku anahubiri neno hilo hilo moja. Sawa. Baada tu amalize, baada sisi tuende nyumbani. Mimi napenda tu baada twende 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 twende. Kuna mwenzangu anasema twende, akijua ni nini anasema twende. Wewe unasema twende kwa furaha. Mwenzangu ana twende ya furaha. Kuna wengine wanachezea Mungu kwa sababu wanajua kuna kesho yangu inakuja. Na kuna mwingine anachezea Mungu ya furaha tu, akichezea Mungu. Biblia inasema hata kucheza kwenu na muonekano wenu uwe wa imani na matendo mema. Amen.
Amen.
Endelea.
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Unaona? Hata zile sai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu walipo.
Waliokoka walikuwa wangwana sana. Walipozoea wokovu, saizi hata kama ni saa ngapi anakwambia, "Ah, saizi ni ibada ya vijana, kutoka kwa vijana wanaimba, kuna pasta pale ataongea, mimi nataka pale pale kwa sifa tayari." Hey, hebu mwangalie mwenzako, mwambie pole kama uko hivyo. Mwambie hautajua maana ya kumtafuta Mungu. Kesha wakimtafuta Mungu, na walipobarikiwa Mungu akawaambia ya kwamba nitakapowabariki msiache, mtakapokula na kushiba msiwache kuniabudu, maana yuko shetani wakuja kuviondoa nilivyowapatia. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Unaweza barikiwa na Mungu, lakini ukamwacha Mungu, shetani akaja akakuchukua. Ile mwili ulionao mwanangu si wako, ni wa Mungu. Hiyo macho ulionayo sio yako, ni ya Mungu. Uhai ulionao sio wako, ni wa Mungu. Hebu wewe mwenyewe tujifikirie vile ulivyo leo, na kuna mwenzako unatamani awe kama wewe vile ulivyo.
Amen.
Nilikwambia mwanangu, ukija kanisani hauna chochote cha kumlipa Mungu. Hata ile sadaka usiitoe kusema unamlipa Mungu. Huwezi kulipa Mungu wewe, huwezi kulipa Mungu. Ile ni shukurani ya kwamba Baba, asante kwa uhai ulionipatia na kunipigania mpaka leo nimefika siku ya leo. Nitazidi kukuabudu katika maisha yangu yote. Mungu lolote utamlipa Mungu nini wewe? Nini unaweza kulipa Mungu? Hata babako akukuzaa huwezi kulipa. Huyu mzazi wako tu wa kawaida huwezi kulipa chochote. Huwezi hata kumjengea nyumba, si haimaanishi kwamba umemlipa. Huwezi kulipa. Sana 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 sana, mzazi anapenda nini? Heshima kuona kwa mtoto wake.
Amen.
Hakuna kitu kingine anahitaji, heshima na utu wema. Anataka kuona mtoto wake ananiheshimu na ninalomwambia analifanya. Sasa hiyo hailetwi hivi hivi kama hautakuwa na roho ya nini? Ya utiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi mwanangu, hauwezi kumheshimu mzazi kama huna roho ya utiifu. Vile vile unapomdharau mzazi, hata hapa hapa vile vile unadharau Mungu. Na ukipata mzazi ambaye ni mkorofi, usishindane na yeye na ukorofi wake, muache Mungu yupo wa adhabu yake.
Amen.
Manake hakupewa mbegu ya kwenda kukutesa wewe.
Amen.
Na ukipata mzazi kama amekugeukia ni mchawi, muache na uchawi wake. Bwana Yesu anasema sikuja kuleta amani, bali upanga. So kuna upanga wake utafika, sio wewe umeinulia upanga. Kwa hivyo kitu cha maana ni roho ya utiifu. Kila mamlaka yote unayoamuriwa, hakuna mamlaka ambayo haijatoka kwa Mungu. Kwanza sana sana kwa kanisa. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Tukisema waimbaji tukutane masaa fulani, tukutane hiyo masaa. Waombezi tukutane wa masaa fulani, tukutane hiyo masaa. Washirika, kuna ibada sehemu fulani. Kama una nafasi mwanangu, patikana. Kama una kazi, fanya kazi. Sisi ndio ambao tumepatikana, tunakuombea. Hawa nao wengine ambao watapata, watapata pia nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba nakwamilia mtu hata akiwa kazini, no, haijaandikwa hivyo. Ukiwa na kazi fanya, lakini usimsahau Mungu. Na kama unajua ya kwamba leo siendi kazini, leo ni siku ya ibada, basi fanya haraka ufike mapema, maana ulitamani hiyo siku. Usitamani siku ya Jumapili kwa sababu wakati wa shida. Kuna watu walipokuwa wakati wa shida walikuwa wanarauka sana kuja makanisani, hata wengine walikuwa wanalala hapo. Shida zilipowaondokea, kitanda kimekuwa kitamu. Hey.
Mwambie mwenzako pole. Wakina Petro walikuwa wanatembea na Yesu, hawakutamani hata kukaa kwa nyumba zao. Imani yangu ni kwamba nataka nikuone mahali umepelekwa mahali pengine.
Amen.
Haujajua tu, lakini nakupenda sana.
Amen.
Hey, nakupenda sana. Siku utakapojua nakupenda, utaweka manani haya ninayokuambia. Sikuchukia hata kidogo. Nikuchukie wewe, una lipi la kwamba nikuchukie mwanangu? Wakina Mathayo waliokuwa wanaendesha Injili waliuliwa. Kama Mathayo aliuliwa, Mathayo aliuawa kwa upanga bali kando kidogo mji wa Ethiopia. Marko naye, Marko aliyekufa kule Alexandria baada ya kukokotwa, alifanya kukokotwa kwenye baraza la mji. Luka, hizo vitabu vyote ambavyo viko hapo. Luka naye alitundikwa katika mti wa mizeituni katika nchi ya Kilikiki ya Kimetolio. Yohana akatiwa kwenye bakuli la mafuta ya kutokota. Hawa wote na tena hawa watu walikuwa na Yesu, hawakuogopa. Wacha niwaambie kitu kimoja, hiyo kitu ndio naiona hata kwangu. Ukiokoka, Yesu akikuingia kwa nguvu katika mwili wako na hiyo roho yako ikishikana hivi na Mungu na Yesu na roho wa Mungu, hata ukisikia kuna mahali kuna mchawi ama kuna watu wanakuwinda, hata uingii na roho ya hofu. Ni kitu ya yeye. Unajua mtu ambaye ameokoka na ameinuliwa na Yesu huwa haogopi roho ya kifo. Maandiko alisema mtauawa, mtachukiwa. Sasa na wewe ukiwa na ile roho ya utiifu, hautajali chochote isipokuwa Mungu peke yake. Hata wewe mwili wako hautaujali vile unavyofikiria. Amen. Hautaujali vile unavyo. Haleluya.
Amen.
Okoka. Nimekwambia okoka. Mwaka huu simaneno miaka mingine. Hizi mambo za vifo kwa watume wake nitakuja kukusomea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawajua wote ambao wale wote ambao walianza na Yesu, kila mmoja pale mahali alikufia. Na wote walikuwa watiifu, hakuna mtu asiyemtii Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Endelea. Unaona? Amwasie nani?
Mwenye mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anashindana na agizo la nani? Kwa hivyo ninapokuambia kitu na kukipuuzia, si ati unashindana na mimi. Kuna roho inayopingana na ule ujumbe ninaokupatia. Sasa sio mimi, unapinga yule unayekuja hapa kuja kumwabudu. Na unasema mimi ni mwana wa Mungu, lakini Usikilizi sauti ya babako, na si eti babako amekataa kukubariki, si eti babako amekataa kukufungulia njia. Ni kwa sababu hakusikii ili akaweze kukufungulia njia. Hiyo ndio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ni mafunzo. Hauwezi kumfuata Yesu kama hutajua mafunzo yake bana. Kitu alichokileta cha kwanza Yesu aliwafundisha, na ndio maana tukatuma kwamba nendeni mkawafundishe wanafunzi wangu, mkawafanye wote mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hauwezi kuja kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hutakufunza. Na kuna mafunzo aina nyingi, kuna mafunzo ya kiboko, kuna mafunzo mengine mazuri, na kuna mafunzo mengine ya kukufanya kuona amani. Lakini sasa hakuna mafunzo mabaya. Hata yale ya kiboko ni kwamba nikutoe kubaya, nikulete mahali ambapo pako sawa.
Amen.
Wewe kitambo cha mtoto huwa amefanya nini?
Amekosea.
Hata wewe mwenyewe sometimes ukiona mtoto unamkanya yeye anafanya nini, anafanya nini, unamkanya mtoto wako tu mwenyewe yule mchanga ambaye hajui lolote, ukimwona analialia saa zote anakusinya. Mpaka saa zingine unamwinulia kitu, paa, hebu tulia wewe. Na mbona wewe ukifanya hivyo kanisani unafura? Eh? Alafu unasema huu ni mwaka wangu, ni mwaka wako, si ati si Mungu amekuonyesha mwaka kabisa, si ndio? Basi tii na wewe mwaka wako wa baraka kweli. Eh. Usidanganyane. Amen.
Amen.
Uliombewa maagano yakavunjika, lakini usiyafanye maagano yakajengeka tena kwa sababu ya kupuuzia kile Mungu anakwambia. Huwezi kuwa umeombewa na Mungu ukose kumsikiliza yeye aliyekuombea. Asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewana wanangu? Upende Mungu na sauti yake na neno lake. Nimewambia hapa mwalimu, napenda sana. Jielewe wewe ni nani kwanza. Jijue unapata nini kanisani. Kama ni mama la kizazi ulikizaa, na wale watoto hakuna kitu kingine wanachotegemea. Kama umeokoka wanategemea maombi ya mama, basi mama kuwa mama mzuri. Na kama ni kijana umeokoka, pia yeye kuna vile ambavyo unataka Mungu akutendee, basi kuwa kijana mzuri.
Amen.
Uone kama Mungu hataweza kukubariki. Uone kama Mungu hataweza kuonekania katika kinywa chako. Wewe unafikiri ni nani kama wewe mwenyewe sahihi uko hapa? Ni nani anayesikia mafundisho? Si ndio wewe hapa? Basi wewe wajibika kama wewe. Kama ni mzee wajibika kama wewe. Kama ni mama wajibika kama wewe. Kama ni kijana wajibika kama wewe. Hakuna mtu mwingine atakaye kuja kusaidia. Ni huyo Mungu unayemsikiliza leo mahali hapa atakaye kuja kusaidia.
Amen.
Kama huwezi kumsikiliza Mungu mahali hapo, utaenda kumsikiliza Mungu wapi tena? Tunangojea kisu ndio tunasikiliza Mungu. Huku tunalia. Mwanangu, usifikie hapo. Maana huwezi jua kama utatoboa au hutatoboa. Uone kama huna mwito kama ule Mungu alikuwa amenipangia mimi. Amen. Maana kuna wengine pale na wengine ambao hawakusikia lakini wakafunga maisha, mimi nikatolewa. Lakini mimi nilimwambia Mungu, nikunitoa hapa sina kazi nyingine, ni kukuabudu wewe tu. Naye Mungu akanisikia. Omba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kujipenda, usikilize Mungu. Ukikosa kusikiliza Mungu, hujipendi wewe, unajichukia. Mungu amekupenda, atakuridhisha kama vile unavyotaka kumridhisha Mungu. Huwezi kuwa unamridhisha Mungu, Mungu akose kukuridhisha. Unakuwa Mungu haachi nini? Na wale walio wa Mungu watamwona. Ndio maana Mungu akasema, ninawapenda wale Mungu aseme hivi? Kwa sababu alijua sio wote. Amen.
Amen.
Malizia.
Amen. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Wenyewe nimekwambia kama unakaa na mtu ambaye unamuona njia zake ni mbaya na mienendo yake ni mibaya, mwanangu, sio lazima ukae na yeye, jiepushe, maana atakuletea shida baadaye, atakufanya uvamiwe.
Amen.
Tafadhali, atakufanya uvamiwe. Kuna watu wengine hawana spirit ya roho ya usharati, lakini kuna mwingine ako na roho ya,
Usharati.
kuna mwingine yeye hana spirit ya wizi, lakini akishikana na mwizi anakuwa na spirit ya.
Ya wizi.
Kuna mwingine hana spirit ya kuvuta bangi, lakini akishikana na mtu wa kuvuta bangi atafanya nini?
Anavuta.
Sasa kila rafiki aliye mbaya ukishikana naye lazima utaiga tabia zake. Haleluya!
Amen.
Angalia Mafarisayo walipokaa na makuhani waliomwasi Mungu, hata wao Yesu alipokuja walimwasi Mungu. Lakini angalia wale wakina Eliya na Elisha waliposhikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya kiungu utapokea, ukikaa na watu wa Mungu utapokea yaliyo ya Mungu.
Amen.
Ukikaa na mwombezi lazima utakaa mwombezi. Ukikaa na mtumishi lazima utakuwa pasta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yale mafuta lazima yagawiwe.
Amen. Amen.
Ukiwa na mtu mwema lazima pia wewe utakuwa mtu mwema. Utasema hata wewe mwenyewe utasema nilikuwa na roho mbaya mimi, lakini Mungu akanitolea roho mbaya niliposhikana na huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama tumeelewana. Lakini wewe shikana na watu wabaya. Ukishikana na mtu wa kuvuta bangi unaambiwa piga shada, si ati kila siku utapiga, piga tu. Amen. Unaanza kidogo. Unaona maruweruwe, kesho unasema wacha niende kijiweni. Ushazoea. Unashikana na mtu ambaye stori zake saa zote ni mtu wa kuchati na maboyfriend nini. Unatafutiwa kajamaa. Naambiwa wewe ni gogee tu, wewe ongea naye tu kunisubiri. Kisha kuna maneno mengine ukiambiwa hayatoki kwa akili. Kama ulikuwa hujui uongo utaanza kudanganya mzazi, niko hapa. Haleluya.
Amen.
Haya, umekuwa mhuduma, umejuana na watu wengine waovu. Mara ya kwanza ulikuwa moto huduma yako, sasa umezoea huduma, umeshikana na watu wengine ambao pia nao walikuwa huduma, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nakwambia tuliambiwa hata ukifanya nini Mungu atakusamehe. Kwani wewe pasta yule ni mtu hata akikasirika pasta hawezi kukupeleka mahali popote, hata ukiomba msamaha anakusamehe. Nimekwambia msamaha haupeani kwa pasta. Aliyesamehe ni Mungu. Mimi nitakwambia nimekusamehe ni sawa, lakini Mungu naye hata ukimwambia pasta mimi sijafanya, hakuna shida, atakwambia tu haya sawa. Na inaisha hivyo, unaendelea kesho kesho kutwa. Ai. Sasa unaona huduma yako vile inaanza kushuka. Uzoefu wa huduma, uzoefu wa. Lakini ukiwa mkali, hata kama kuna mtu mbaya amekuwa naye, anaambia huyo ameokoka, achana naye, simuwezi bana.
Amen.
Unaona? Ukipatana na mtu mwenzako ambaye ameokoka ameshikilia Mungu ndio mnaambatana. Mtu mwingine huwezi ambatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi kuna watu hapa ukiwaangalia, kuna mtu unaweza kumwambia tuende kanisani na kuna mwingine ukimwambia tuende beach. Amen. Sasa kuna yule ambaye ukimwambia tuende beach yuko tayari kukosa kanisani, lakini beach hapa nini?
Amen.
Mwingine ukimwambia twende bichi, anaona mimi nikose kanisani kwa sababu ya bichi. Mimi nimeshikana na maruerue, sijashikana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wanapenda ma-outing sana kuliko kumtafuta Yesu. Ajua outing huwa inakuja na wakati wake. Haleluya.
Amen.
Sijui mbona hata sipati makofi. Huwa nikikamata mahali kwa niliwaambia hapa Yerusalemu. Ukiona umekamata mahali panapo sawa, utaona ni kama anakusikiza, kumbe kwa roho anakupuzia ama anakutukana. Sikiza. Ni wangapi wanampenda Yesu sana? Sana Mungu kwa hao watu wamenyosha mikono. Wewe ndio unajua. Mimi nimeonyesha mikono, sijaonyesha roho. Roho wewe ndio unazisoma, maana ulisema roho zote ni mali ya
Mali yake.
Yesu. Alisemaje katika kitabu chake cha Mathayo? Amen.
Amen.
Ya kwamba utafuteni kwanza,
Ufalme wa Mungu.
alafu na hivyo vingine. Sasa kuliko umtafute Mungu ndio uje ufike wakati useme hii ninakula ni mali ya Bwana, na kesho hauna chochote. Sasa umekula na mali ya nani? Si ya Bwana, maanake ya Bwana haiishi. Ya Bwana wewe na kipimo amekupangia. Si hata unajua kuna watu poleni kwa walioenda sikukuu. Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wamerudi hawana pesa. Sasa hawana wanakula mali ya nani?
Amen.
Tunaenda na mipangilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, maliza.
Amen. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
Oh, hapo nilipagusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
Amen.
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 Bali
Bali kwa sababu ya matendo mabaya.
tunatisha wale watu, tunawahubiria yale yaani kutishika ni kama aina gani? Unafanya kitu ambacho Mungu amekukataza. Sasa unapokisikia unasikia roho ya kutishika, amejua. Lakini kama wewe unafanya mema hautishiki, unapata amani. Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ehe.
Amen. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake.
Sasa ukifanya mabaya utapata sifa kwa nani? Wewe unataka nikusifu na tabia zako ni mbaya? Inawezekana kweli? Unajua kusikia lakini kutenda ndio shida. Yaani kusikia tu, kama mnavyosikia na ndivyo mnavyotenda. Hakika kila mmoja sasa hivi kwa kila mmoja ananiambia, baba, nimekuja na gari nimekosa mahali pa kuhifadhi, nimehifadhi hapa uwanjani, haiwezi ibiwa. Yaani anasema kisiri, yaani hivyo ndo anashuhudia. Nataka uiombee hiyo gari ambayo nimekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kukosa kutii, mwenzako akibarikiwa unasema huyo amejichanganya. Wewe ulijichanganya maanake hukutaka kutii. Mwenzako wewe unasema alijichanganya na hajajichanganya. Wewe umejichanganya na maovu, umejichanganya na marafiki wabaya, umejichanganya na matabia zako mbaya. Asifiwe sana.
Amen.
Ehe, endelea.
Mema.
Si ati mimi nimeitwa kwako kwa ajili ya mabaya, ni kwa sababu nikuhubirie mema.
Mema.
Uache mabaya upokee wewe ni nini? Hai. Jamani, si neno liko wazi jamani, eh? Lakini hamulipendi. Angalia hizo, kama ningesema sahihi, utabarikiwa wewe, pokea, inuka upokee. Amen. Sasa ungenirushia kiti huku kwa sababu ya furaha. Angalia sasa nakwambia upokee mema. Maanake unajua sina mema. Lakini kama kuna mtu ambaye anajua niko na napokea hiyo mema kwa sababu naweza naacha hiyo tabia ambayo Mungu ananikanya leo, angefurahi na kurukaruka bana. Watu walipomuona Yesu wenye dhambi walimwendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wenye dhambi walipomwona Yesu na akaambiwa huyu Bwana aliyekuja amekuja kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na kusamehe watu makosa yao, walimwendea wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimwendea wengi wakati alipokuwa kando kando ya bahari akifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye anasema vipofu, viwete, waliokuwa na mizigo mizito wote wakafunguliwa. Lakini wewe mzigo umekalia nao katika roho yako, hutaki kuuacha, na ndio maana huwezi kufurahikia hili neno. Lakini wale ambao wanampenda Mungu watafurahikia mafunzo ya Bwana. Lakini ukipata pata asiyezungumza haya utampenda, lakini anayekuonya utamchukia. Watakaje? Sisi hatukuletwa kuja kufanya dhambi iongezeke, tuliletwa kutimiza ile njia ambayo Mungu alituagiza ya kwamba tuwatoe watu katika giza na tuwaweke nuruni. Na kukuweka nuruni ni kukutoe kule mahali ambapo unatenda kubaya.
Amen.
Nilikwambia mwili ni wako, lakini sio wewe ulioumba. Kuna yule aliyeumba, hakukupatia huu mwili ukatumike vibaya,
Amen.
alikupatia dhamana yake. Sikiza, kwa nini Mungu alisema tuumbe mwanadamu kwa mfano?
Wake.
Yale aliyoyafanya Mungu ndiye aliyoyafanya. Tusemezane tu kweli. Tena uliyafanya zamani, na akasema ya kwamba nimetuma mwanangu jamani, atakapoona ya kwamba kuna mwingine ameona hii dhambi inamhukumu sana, basi aokoke, atasamehewa, atarudi vile alivyokuwa zamani. Niko na dakika 10 tu, ikipiga saa 5:30 nimemaliza, nipishe kipindi kingine. Amen.
Amen.
Ehe.
Amen. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Amen.
Utendapo mabaya unafaa uogope sana. Kama unajua hii kitu ambayo nataka kwenda kufanya ni mbaya, uiogope, usiendee. Maana Mungu haipendi.
Amen.
Uiogope mwanangu, usiwe roho ya kutojali. Shetani hapo anajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hapo ana nini? Anajali. Shetani alitaka vita na Mungu, alitaka kupigana na Mungu, hajali. Sasa kuna roho nyingine uko nayo mwanangu, haujali, unajiona uko sawa. Hauko sawa mwanangu, hauko sawa. Kuna roho nyingine ambayo inapingana na roho wa Mungu hapo. Si ati hakupendi Mungu, unampenda, lakini kuna roho imepata nafasi.
Amen.
Ikataa hiyo roho, uone vile Mungu atakutumia.
Amen.
Maana kuna vitu vingine unaweza sema, kwani hivi Mungu haoni? Mbona yeye Mungu mwenyewe haiondoe? Kama haujaamua haitaondoka. Lakini sasa anapenda kuombea mtu ambaye tayari ameanza imani ndani ya moyo wake ya kwamba hiki ninachokiombewa sikitaki. Lakini kama unaombea mtu yeye mwenyewe yuko baridi, hata nikikuombea mwanangu, hata nikikuwekea hii spika ya kwamba kutoka hapo masikio asisikie, si kitu. Maana hauko pale ulipo. Unaweza kuwa na kuombea akili zako ziko kwa mtu mwingine. Ni kwa mfano uolewe na mtu ambaye hautampenda. Sasa ni kwa sababu tu umekuwa na yeye, unaweza sijui ni partner. Sasa akili yako haiko pale. Hata saa zingine unaweza kuwa unaongea na yeye ukakushtuka, eh? Hauko. Hata kuna watu wengine hata ukisikia wenzao wanapiga makofi, wanashtuka. Oh, kumbe kuna watu wanapiga makofi. Ah, hata mimi niko hapo. Lakini kama yuko ndani. Sasa kuna watu Yesu mwenyewe aliwaona, anasema hawa wananipenda kwa mdomo, lakini kwa roho zao niko mbali nao. Kama ungekuwa unampenda Yesu basi ungemsikiliza, ungemtii na ukafanya kile anachokwambia. Maanake hata mwanaume anayekupenda ama mwanamke anayempenda utamsikiza wakati anapoongea.
Amen.
Lazima tusemezane ukweli. Ukiona mtu unamwambia na anakupuzia, si hata anakupenda, hakupendi, ni vile amekosa tu kukwambia. Bado ako 50-50. Hajajua kama huyu ndo atakuwa wangu ama. Yaani miaka inaenda, unazeekea pale, unasema bado hujajua kama atakuwa wangu kama huduma inainuka ukiwa pale, sijui kama ataenda kanisa lingine ama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona huduma ya shetani, huduma ya kipepo. Badilika mwanangu, uwe na msimamo katika maisha yako.
Amen.
Kuwa na msimamo bwana. Hakuna kitu kizuri katika maisha yako kama msimamo. Msimamo ndio ulio na malengo katika maisha yako.
Amen.
Usipokuwa na msimamo, hauna malengo katika maisha yako.
Amen.
Na ndio maana huwa nawaambia hata wale mabinti ambao wako na wachumba, angalia mchumba, kama unampenda basi mwambie tu ukweli na baki na yeye. Usiwe na huku na huku na huku na huku, utatatizika na mwisho utaangukia mahali ambapo hauko unatarajia. Na ndio maana ukiingia kanisani mpende Yesu, usiwe na huku na huku na kule na kule, maana utakorogeka. Ya Yesu unayataka, na Yesu mwenyewe alikwambia ya kwamba huwezi kutumikia mabwana
Wawili.
Lazima utampenda huyu ndio umchukie Na ni kweli, angalia unapokuwa na maboi wawili, Yesu aliona hii, lazima kuna mwingine utamweka mbele sana kuliko huyu mwingine, na ndipo pale utaona ya kwamba unapoenda kwa yule mwingine hautamsikiliza sana, ukienda kwa yule mwingine unamsikiliza.
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huwezi kuniambia wewe unampenda Yesu na ilhali tabia zingine unazifanya. Maanake tabia zingine uko na nguvu nazo, lakini mambo ya huduma, mambo ya Mungu unakosa nguvu nayo. Alafu unaniambia unampenda Mungu. Ni Mungu gani? Kwenda kumwabudu mpaka ujisikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine maji ni kama vile unaona wanawake wengine yaani wamewekwa tu na kwamba mtu atakapojisikia ndio anakutafuta, asipojisikia hakutafuti. Sure. Kwa sababu wameona huna msimamo. Lakini ukiwa na msimamo kwa Mungu hata katika maisha yako, hata wale watakaokuja watakuwa na msimamo na wewe, maana wanaona unajiheshimu na hutaki kucheza na Mungu.
Amen.
Ni Vizuri vibaya, anakuletea vitu vizuri.
Amen.
Watu ambao hawatawahi haribu huduma yako. Asifiwe Mandozi.
Amen.
Mwanangu, nakufunza mimi na nakupenda sana, na si mimi nayekupenda, ni yule Mungu anayenitumia kwako. Anakupenda sana. Huenda ikawa hata mimi sikupendi kuliko huyo Mungu. Amen. Wacha tu nikwambie ukweli. Hii huduma nilipewa kwa sababu yako wewe. Hata wewe maneno mengine ukisikia ninatajwa huko ni kwa sababu yako wewe, ninakuombea. Pengine mimi sina maroho ya usharati, nitakuombea wewe, nitakuwa mimi ni msharati kwa sababu nimekuombea wewe, umeacha usharati.
Amen.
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 Ukiona hiyo maneno mengine inatajwa, ujue kuna mtu mwingine alikuwa ako nayo, mimi nimemuombea yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatajwa kwa sababu yako. Ndio maana mimi nakwambia Mungu anakupenda. Na kama ingekuwa sio Mungu, mimi ningetulia na nisingetajwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini haya yote yanakaa kwa sababu nakupenda wewe. Na ndio Mungu alikupenda zaidi kuliko wewe, kuliko mimi. Maana hii huduma sijaipata mwenyewe, nilipewa na Mungu. Na kwani nilipewa huduma nihubirie nani? Wewe ambaye Mungu alikuongoza ya kwamba lazima ufike Yerusalemu ukutane na haka kapasta kakukonda haka. Nikwambie mwanangu, saa zingine kuna mambo, kwani kama ningekuwa sijapewa huduma ungenijua? Ungenisikia? Ningetajwa? Nisingetajwa? Si ni kweli? Lakini si kwa sababu nimepewa huduma nikaombea watu na wengine wanafanikiwa kwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walio na ukimwi wanapona, makansa wanapona, ambao walikuwa ndoa zao zimevunjika zimerudi sawa, ambao wengine walikuwa wanaendewa kinyume, Mungu amewatengeneza. Ulikuwa unarogwa, hakuna uchawi, kulikuwa na maagano yamevunjika. Na ndio maana nina haki ya kusemwa, maana shetani ana wivu na mimi. Amen. Sitaacha kusema mpaka pale kaburini kwangu, hata ile kaburi pia litasemenywa. Hata itakuwa siko pamoja na wao, lakini bado watasema. Unafikiri hata nikifa sitakuwa na historia? Utanikumbuka, na hiyo ndio historia.
Amen.
Mimi siabudu shetani, naabudu Yesu. Kwa hivyo ni lazima nimpinge shetani na yeye shetani atapingana na mimi kwa sababu simupendi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe pia nawe upende Mungu na kile unachoambiwa kuhusu mambo ya Mungu, basi shikilia.
Amen.
Maliza.
Amen. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Endelea.
Amen. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri.
Ni lazima
Kutii.
Kwa hivyo kwa mtu aliyeokoka ni lazima afanye nini?
Atii.
Yaani hata hii si ati kwa kufanya nini? Ah, ni lazima. Lazima. Upende usipende, ni lazima. Amen.
Amen.
Kama unajua ibada inafanyika saa 4, ni lazima ufike saa
Saa 4.
Kama ni ibada ya vijana na unajua ni kijana na ibada na ya vijana inaanza saa 3, ni lazima ufike saa
Saa 3.
Na kama mtaweka mitingi yoyote ya viongozi, lazima utii kile kitu. Maana ulimpenda Yesu na ukasema niko pamoja, kwa sababu uko safarini, lazima utii kile kitakachoamuliwa kwako. Lakini ukikosa kutii, amen, sasa haupingani na yule aliyekwambia, amen, unapingana na yule Mungu unayemuomba. Sasa hakuna maombi, ni uongo. Maana yule kama umekuwa na maombi ama umekuwa na utumishi ama umekuwa na uimbaji, basi umesikiliza kile kinachosemwa kupitia yule unayemwimbia, kupitia yule unayemhubiria, kupitia yule unayemuomba na kupitia yule anayekuongoza. Kama utapingana na anayekuongoza, basi hiyo safari ni yako, si ya yule aliyekuongoza. Lazima tusikizane ukweli bana, lazima tuhubiriane ukweli, wacheni uongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kuwa wewe, niambie, umelipa gari unaenda Bamburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dereva yeye ndo anaongoza usukani. Haleluya. Amekinyaga mafuta kweli kweli, ameachana na barabara kwenda Bamburi. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda Mariakani. Wewe kazi yako ni kulalamika, lakini dereva anakwambia ni mahali ni hiyo. Si lazima upate dereva vile anasema.
Ndio.
Wacha hivyo. Saa zingine tunapanda magari ambayo kuna jamu, si ndio? Si ni kweli? Alafu madereva wanajua njia, wewe hujui. Anakupigisha shughuli kule mpaka kupeleka Sabasaba ndio ufike Kongowea. Alafu wewe unanung'unika, sasa hii gari inaenda na wapi? Na ufiki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kondakta awe anakwambia tulia, wewe si mradi ufike Kongowea. Eh, wewe tulia. Wewe tusikize sisi. Kwa hivyo pia wewe ukifika kanisani, sikiliza, wacha kunung'unika. Fuata kile utakachoambiwa.
Amen.
Manake yeye anajua kuna mahali unatakikana ufike ambapo Mungu amekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mahali ambapo kama kuna ajali, dereva yeye amepitia asubuhi, wewe hujapitia, umetoka kuamka. Haleluya.
Amen.
Anakwambia kuna ajali na wapi? Kuna wenzako wanaenda, kumbe wengine hata hawafiki. Amen.
Amen.
Kumbe wanafika mahali kwao ni karibu, wewe kwako ni mbali. Sasa unaweza ona kanisa lingine, kumbe hizo kelele ni za hapa tu. Unaweza kufikiria.
Amen.
Lakini unasema mbona kule kwingine wanaimba hivi, mbona wengine wanafanya, hawajui. Wewe kule na Mungu ambao anataka kukuongoza kwako ni mbali zaidi kuliko pale. Baraka zako ni nyingi zaidi kuliko zile.
Amen.
Matendo yako ni makubwa zaidi kuliko yale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kushindana na watu wengine ambao wanaona leo yao hawaone kesho yao. Na unapata mwingine anaonyesha hata kesho yako vile utakavyofanikiwa. Sasa ndio maana nakwambia hii kesho yako kitambo ifikie, basi fanya hii, fanya hii, wacha hii, wacha ile.
Amen.
Sasa akikuona kuna kiburi na usikii na uadiliki, anakuacha. Ndio ukienda sasa, ukiona kama hakuna njia, ndio ukirudi sasa. Ndio utatii kile utakachokuwa nimekwambia sasa. Umerudi nyuma, wenzako wako kule, ndio urudi tena. Nikikwambia achana na mambo ya mpango wa kando, acha. Nikwambia achana na usharati, acha. Achana na uongo, acha. Achana na kupenda penda, usizoee pasta, acha. Usizoee kanisa, acha. Kuwa na hofu ya Mungu, acha. Wewe,
Amen.
kwa sababu Mungu anakupenda na kuna malengo mazuri na wewe,
Amen.
lakini ukikosa kusikia kile kitakachokuja ni kibaya. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Lakini muda wetu nao unasonga. Kwa maana Jumapili ni siku moja, lakini ina mambo mengi, na ndio maana ninasema ni kwa sababu tu ya kutafutia tumbo, lakini kama ungekuwa unapatikana katikati ya wiki ungeendelea kupata mafunzo zaidi. Lakini vile vile pia kile ambacho Mungu anakupangia kukufunza ndicho ambacho nikimwomba akiniongoza leo, kama siku ya leo nitaendelea kukufunza kwa sababu Mungu anakupenda. Lakini kwa muda ambao umefika na kwa mafunzo ambayo umepokea, shukuru kwa sababu ni Mungu ambaye amekufunza. Pokea sifa zote Yesu, maana unastahili. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi tualike waimbaji wetu wakuje madhabahuni na sisi wengine tukaweze kuinuka na tuendelee na ibada yetu. Wengine wako manyumbani bado na wengine wamesafiri wamefika.
Amen. So tutawaombea pia wale ambao pia wanafika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaeni vizuri waimbaji, kaeni kama waimbaji. Mbona mnapenda hiyo?